Bea kama ananuna hivi.
So mkali Bea.
Wakumbushe watu watuandikie message bana.
Sawa, unaweza
Tumewakumbuka sana ndugu zetu.
Wanaotusikiliza, bodyguard wa Nipe Tano anatusikiliza Benson.
Ndio.
Na bodyguard wa Yanga pia anasema oya nawasikiliza, mbona kama amnitaji we zombi. Anasema we zombi, amnijui.
Tumekusikiliza, tumejua unatusikiliza na tumekutaja pia.
Ndio. Kabisa.
Ndio. Okay, inakuwaje huko fresh?
Ko poa, ko vizuri. Nani alisema baba kuhusiana na kinachoendelea sasa hivi duniani kati ya Irani, Marekani pamoja na Israeli?
Bwana leo ndio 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 na Israeli.
Yes.
Sisi tunaomba Mungu haya mapambano yaishe.
Ndio.
Japo jamaa kila mmoja anakaza bwana, kila mmoja anasema hamna. Hiyo ni mbaya sana. Nilimcheki mshikaji wangu bana, yule jamaa bana, si yule Mtanzania bana ambaye yupo kule, alitupa zile story kipindi kile alikuja.
Nani? Ah, mwanetu yule. Ndio.
Sasa nimemcheki juzi nikaona hapatikani na nini na nini.
Okay.
Alirudi tena kuendelea na masomo. Ujumbe wake hapa alinicheki asubuhi kabisa. Shazrina Kitutu, Tanzania mwenzetu huyu.
Tulipiga naye story.
Akanambia assalamu alaikum kaka.
Wa alaikum salam kwa niaba ya Nipe Tano.
I pray all is well inshallah. Aliomba hapo kwa sababu kuchelewa kidogo, akasema huku network hakuna kabisa. Lakini alhamdulillah we are safe kaka. Situation bado mbaya but alhamdulillah. Umeona bwana, jamaa yupo kule anasema situation bado mbaya lakini wanashukuru Mungu. Alikuja kipindi fulani miezi 8 iliyopita akatupigia story haya mambo yalitokea kipindi hiko kwenye vikao na nini na nini. Hakujua kama atakuwa hivi. Mpaka kipindi fulani hivi Israel walishambulia Afrika potea ile swala. Lakini baadaye ndo amekuja tena hivi kwa kasi kubwa sana. Kila mmoja anajifanya mbabe. Kila mmoja anaumiza watu. Na unakuta ni mawazo tu ya watu fulani.
Wapanga mifumo.
Kuna wengine hata hawataki hizo mambo. Tuwaombee Mungu. Sasa bwana.
Amina. Baadaye tutaombea.
Bila shaka watu wa Iran.
Kama tuna hela.
Tuna hela.
Leo tuna Sikiza, leo dua inavuka mipaka.
Leo ni watu wa Iran. Yes.
Oya we, oya we.
Leo inavuka mipaka.
Haya, twenzetu.
Tuondoke bwana. Mwaka 2012 toleo la kwanza lilitolewa.
Ndio. Haya.
Ilitoka la Kiingereza, alafu mwaka 2016 alitoa toleo la pili ikanakiliwa kwa lugha ya Kiswahili kwa ajili ya watu wa Afrika Mashariki.
Ndio. Ndio.
Title ya kitabu imeandikwa Mgogoro wa Dunia na Njia kwenye Amani.
Kabisa.
Ni Mirza Mansur Ahmad. Huyu ni nani unataka kujua?
Ndio.
Mirza Mansur yeye ni khalifa wa Masihi wa tano. Sio Shoni Khalifa.
Yaani huyo ni kiongozi maana yake. Jina langu mimi ni kiongozi.
Ndio kabisa, na yeye ni wa jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani.
Sasa ndio hiyo sasa. Si umeona majina yetu yalivyokuwa barikiwa.
Yes, yeye ni khalifa wa tano na kitukuu cha Masihi Maud na Mahdi Hadhrat Mirza Ghulam Ahmed wa Qadian.
Sasa umeona majina? Kama swaumu ikikukuta saa 10 au saa 10 na nusu, usingeweza kuyataja vizuri.
Naam. Yeah. Baba, mimi nikisoma habari nikikutana na mwanzo wa location, nikiona tu Manyara, najua nimeisha leo.
Jina Kwa sababu kuna jina moja.
Ai, kwa sababu hivyo vitongoji vijiji vyao Bagargash, hatari hatari. Umeelewa bwana?
Ndio.
Alizaliwa mwaka 1950 huko Rabwah, wazazi wake wakiwa ni marehemu Mirza Mansur Ahmad na marehemu Bi Nasira Mirza Mansur Begum Ahmad.
Ndio. Ndio.
Umeona bwana? Kwa hiyo kuna title yake hapa, mambo ni mengi sana na nini, alisoma mafalsafa manini manini manini, lakini ni kiongozi wa jamii ya Wahmadia.
Ndio.
Umeelewa bwana?
Kabisa.
Katika kitabu hiki kulikuwepo na hotuba zake mbalimbali na barua alizowahi kuziandika kwa viongozi mbalimbali.
Ndio. Yeah. Sawa.
Sasa leo nataka nikusomee barua ambayo aliandika kwa rais wa Marekani enzi hizo.
2012.
Ndiyo, tena ilikuwa ni tarehe kama leo, March 8.
Ndio. Ah! We!
Ndiyo, uone mambo yanavyoingiliana.
Hatari.
Ndiyo. Sikiliza barua yake alafu linganisha na kinachotokea.
Twende kazi. Sawa.
Baadaye tutasoma barua ambayo ameiandika kwa Ayatollah Ali Khamenei ambaye aliuliwa wiki iliyopita.
Marehemu kwa sasa.
Yeah, nimekwambia aliandikia barua viongozi mbalimbali.
Sawa.
Mwamba anaamka siku anaandikia barua waziri mkuu fulani.
Alikuwa na maono.
Ndiyo, afu kiongozi na barua inasomwa. Umeelewa bwana?
Sawa.
Ameanza kabisa. Leo tunarudi darasani.
Ndio.
Rais Barack Obama, rais wa Marekani mkato mkato.
The White House 100 1600 Pennsylvania Avenue. Huo ni mtaa huko.
Hiyo ni address.
Yes, ndio. Washington DC, March 8 mwaka 2012.
Sawa sawa.
Mpendwa Rais, Kutokana na hali yenye wasiwasi inayojitokeza siku hizi duniani, niliona ni muhimu nikuandikia ukiwa rais wa Marekani, nchi yenye nguvu nyingi kuliko zote duniani.
ndio.
Unayo mamlaka ya kufanya maamuzi yatakayoathiri mustakabali wa taifa lako na wa dunia kwa ujumla. Kwa hivi sasa dunia inakabiliana na fadhaa kubwa na ukosefu wa utulivu. Vita vidogo vidogo vimeibuka katika maeneo fulani. Kwa bahati mbaya, mataifa makubwa hayajafanikiwa kama ilivyotazamiwa kuimarisha amani katika maeneo yenye mapigano. Kwa ujumla, twaona kwamba karibu kila nchi imejihusisha na shughuli za kuziunga mkono au kuzipanga nchi nyingine, na hivyo mahitaji ya haki hayatekelezwi hata kidogo. Yasikitisha sana kwamba hivi sasa tukichunguza hali halisi ilivyo duniani, tutagundua kuwa msingi wa vita nyingine ya dunia umekwisha wekwa tayari. Unanisikia?
Vizuri.
Kwa kuwa nchi nyingi ndogo na kubwa zina silaha za nyuklia, chuki na uhasama katika mataifa mbalimbali vinaongezeka. Katika hali hiyo, twajikuta kuwa vita ya tatu ya dunia yututisha kutokea. Na katika vita hiyo, bila shaka yoyote, mabomu ya atomic yatatumika, na kwa hiyo twaiona dunia yaelekea kwenye maangamizo ya kuogofya.
Sawa.
Kama baada ya vita pili ya dunia njia ya usawa wa uadilifu ingekuwa imefuatwa, basi hivi leo tusingeweza kushuhudia hali hii duniani ambapo imezungukwa tena na miako ya moto wa vita.
Du.
Moto umezunguka dunia. Moto wa vita. Si unaona sasa hivi anga huko ni moto tu huko.
Watu wana maono, tuendelee.
Kama sisi sote tulivyo.
Ndio.
Tunavyoelewa, sababu kubwa ya vita pili ya dunia zilikuwa ni kushindwa kwa shirikisho la mataifa na hali ya hatari ya kiuchumi ilivyoanza kuibuka mwaka 1932. Leo wataalamu waliobobea wa uchumi wanasema kwamba hali mbaya ya uchumi ya wakati huu inafanana kabisa na mwaka 1932. Yaani kwa sasa hivi tulivyo inafanana na miaka hiyo iliyopita. Tunaona kwamba matatizo ya kisiasa na ya kiuchumi yamepelekea mataifa madogo kwenye vita kwa mara nyingine tena, na kwenye ugomvi na ukosefu wa ridhaa unaozidi kutapakaa katika hali ya nchi hizo. Hiyo hatimaye inasababisha nguvu fulani ziibuke kushika serikali, na hao watatupeleka kwenye vita ya dunia.
Du.
Umeona hiyo?
Noma.
Maono hayo. Umesikia bwana?
Na kusikiliza vizuri.
Kama migogoro ya nchi ndogo ndogo haiwezi kutatuliwa kwa siasa na diplomasia, basi hiyo itaelekeza kuundwa kwa vikundi mashirika mapya katika dunia. Na hali hiyo itakuwa mtangulizi wa kuzuka kwa vita tatu ya dunia. Hiyo ninaamini kwamba hivi sasa badala ya kulenga maendeleo ya dunia, ni lazima na muhimu zaidi kwamba mara moja tuongeze jitihada zetu ili kunusuru dunia kutoka kwenye maangamizo hayo. Yahitajika sana kwa wanadamu kumtambua Mungu wao mmoja aliyemuumba wetu, maana hiyo ndiyo, sikiliza baba, Tunamalizia hapa, njia pekee itiayo dhamana kwa kuwaokoa wanadamu katika maangamizo, la sivyo dunia itaendelea kwa kiasi kujipeleka kwenye maangamizo.
Nakusikiliza baba.
Ombi langu kwako Rais Barack Obama, na kwa hakika kwa viongozi wote duniani, ni kwamba badala ya kutumia nguvu katika kuyakandamiza mataifa mengine, ni bora kutumia diplomasia, mazungumzo na hekma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo nimepiga Kiarabu hiyo. Hekma.
Sawa.
Mataifa makubwa ya dunia kama vile Marekani yanapaswa kutekeleza wajibu wao wa kustawisha amani.
Ndio.
Hayapaswi kutumia mienendo ya mataifa madogo kama kisingizio cha kuchafua amani duniani.
Sawa.
Wakati huu silaha za nyuklia hazimo tu mikononi mwa Marekani na mataifa mengine makubwa, bali hata mataifa madogo pia yanajipatia silaha kama hizo na kuangamiza sana, ambapo mara nyingi walioko madarakani ni viongozi wanaofurahia kufyatua bunduki na kutenda bila kufikiria kwa makini. Hivyo basi, ombi langu kwako kwamba afanyaye kila uwezekanalo kuyazuia mataifa makubwa na madogo yasitumbukie katika vita tatu ya dunia, hapana shaka yoyote Kwamba tukishindwa kutekeleza wajibu huu, basi athari za vita hiyo na manufaa hayatazikumba nchi maskini na za Asia, Ulaya na Marekani pekee, bali vizazi vyetu vijavyo pia vitaathirika vibaya na matokeo yenye kutisha na matendo yetu ya duniani kote. Watoto watakaozaliwa watakuwa walemavu. Watoto hao hawatawasamehe katu wakubwa wao walioongoza dunia kwenye maangamizo hayo ya kitaifa, ya kimataifa. Badala ya kuyafikiria tu maslahi yetu, yatupasa tuwazingatie vizazi vyetu vijavyo na kujitahidi kuwaandalia mustakabali wenye furaha. Mungu mwenye enzi akuwezeshe wewe na viongozi wote duniani kuyafahamu ujumbe huu wako mwaminifu Mirza Masroor Ahmad, Khalifa Masiha wa tano, kiongozi mkuu wa jumuiya wa Islamu Ahmadiyya.
Ndio. Tatu. Barua kwa Obama kutoka kwa Khalifa wa tano.
Baadaye tutasoma barua kwa Ayatollah Al Khamenei. Umeona aliyozungumzwa hayo? Amesema vizazi havitasamehe. Kwa nini mliruhusu? Mfano, mimi napenda kutoa mfano kwenye familia, ngazi ya chini kabisa.
Ndio.
Unaona familia fulani ni maskini, alafu unaona kaka kule kuna kitu kinawasha, kina moshi unawaka, sio moshi wa silaha, yani kwa vidole vyake tunaona moto fulani hivi, moshi utakuwa umejiongeza.
Ndio. Ndio.
Alafu anasema babu bwana mieyusho, kwa nini imesababisha sisi tuwe maskini wakati mwenzetu mbona babu yao yule pale maisha yao fresh?
Katikati hapa. Na wakati babu yao anatafuta viwanja miaka ya 70, yeye alikuwa busy na watoto. Kwa nini?
Unaweza ukatetea hoja hiyo, lakini kwa kiasi kikubwa alikuwa ana hoja.
Anasema hivyo. Anazungumzia yule ambaye moshi hiyo ndo hoja yake, anasema angalia fulani sikacheza na fulani, kasoma na fulani, mbona fulani yeye yuko fresh afu wewe so fresh, yani kakuzidi wapi?
Yes, ndio. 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 Kwa hiyo yani familia yake waliotangulia waliosababisha umaskini hawakwepi katika hiyo lawama. Kwa nini familia yetu sasa hivi ni maskini? Hatukuwa na misingi mizuri.
Alafu unakutana na huyo jirani ambaye alijipata, anakwambia babu yako mimi nilimshauri tuchukue kiwanja, na alikuwa na hela kuliko mimi, akanambia viwanja vipo tu nitanunua. Leo unapanga paka leo, vizazi na vizazi vinapanga, wakati ule anazidi kuuza maviwanja na mapesa makubwa tu anaweka mfukoni. Anauza kiwanja milioni 500, 600 kwa sababu kwenye prime place, ana uwezo, watu wanahitaji hiyo sehemu. Yeye anabaki kuomba msaada kwa ule wasaidie.
Mifano kama hiyo ndio hao ambao wamesababisha mapigano. Vizazi vijavyo watabaindiwa sana.
Hao hao. Sio mapigano Jacob wa Kakonko, ya mapigano kabisa.
Manyuklia.
Ujue bwana, kuna muda unapata hasira kama ungezaliwa zamani.
Bana, dunia ndio ilivyo hiyo. Tuombee tu dunia ibaki kuwa salama kabisa. Baada ya barua ya Obama, nilikwambia kitabu chake kina hotuba mbalimbali na barua hizo mbalimbali alizoandikia viongozi wa mataifa mbalimbali, hususan mataifa makubwa kabisa, si ndio?
Ndio. Sawa, ndio.
Ehe. Alimwandikia barua yule kiongozi ambaye ameuliwa.
Bwana
Ehe. Ayatollah Said Al Hussein Khamenei.
kama
Mei 14 mwaka 2012, barua imeanza. Kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, Ayatollah Said Al Hussein Khamenei, Tehran, Iran, Mei 14, 2012. Mheshimiwa Ayatollah ameanza hivyo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Wa alaikum salam.
Mwenyezi Mungu mtukufu amekuwezesha kuitumikia Islam nchini Iran na hivi sasa serikali ya Iran inafanya kazi chini ya uongozi wako. Hilo la tuhitaji tujitahidi sawa na uwezo wetu wote kuifikisha dunia mafundisho sahihi ya Kiislamu. Tukiwa Waislamu tunapaswa kujibidiisha kuwafundisha watu kuishi kwa amani, upendo na utulivu, hususan viongozi wa Kiislamu wanahitaji kuwa waangalifu kuhusu jambo hili. Kwa hiyo ninakuomba uihamasishe serikali yako ili itekeleze wajibu wake wa kustawisha amani duniani. Kama Iran ikishambuliwa, basi inayo haki ya kujitetea na kulinda nchi, lakini isiwe ya kwanza kuchochea uchokozi na ugomvi.
Ndio. Ndio.
Na kusomea hii barua ili ulinganishe na haya yanayotokea. Hii ilikuwa ni 2012 kiongozi huyo akiandikiwa barua hivyo. Akaendelea kusema, bali zifanyike jitihada za kuweka kando tofauti za kidini na kuishi kwa pamoja kwa kuzingatia maadili ya msingi.
Ndio.
Hii ndiyo njia inayofuata katika historia ya Kiislamu.
Ndio.
Ninakuandikia barua hii kwa sababu mimi ni mfuasi wa Khalifa wa Masihi Maud Na Imam Mahdi ambaye alitabiriwa na Mtume Muhammad Ndio kuja katika zama hizi.
sallallahu alaihi wasallam.
Yeye alianzisha jamhuri iitwayo Jumuiya Waislamu wa Ahmadiyya. Kwa rehma ya Allah, Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya imeenea katika nchi 200. Nchi Sasa utajiuliza nchi 200 zimetokea wapi duniani ikiwa wanasema ni 100.
200.
Hebu Google hapo. Cheki hapo.
Tuendelee.
Cheki nchi ngapi sasa hivi hapo jua ni 100 sio 95 hivi. Nafikiri kama 95 hivi fulani hivi. Yes. Lakini zikigawanywa kwenye maeneo fulani fulani na maeneo maalum ndio zinaingia 200 na kitu. Lakini UN wanatambua hizo 192, japo kuna mbili nazo zimeongezwa sababu zilikuwa kama hazitambuliki. Unajua Vatican nao ni nchi lakini haipo kwenye ile orodha ile. Utajua baadaye hivyo ama ujiongeze wewe mwenyewe bwana. Si umeelewa bwana? Nchi 200 na inayo mamilioni ya wafuasi waishio duniani kote. Ni matamanio yetu makubwa kwamba tukiongeza dunia kuishi kwa kupendana na kwa amani. Kwa shabaha hiyo ninaendelea kuwaelekeza watu wa kila tabaka. Basi hivi karibuni nimewaandikia barua waziri mkuu wa Israel, rais wa Marekani na viongozi wengine wa dunia. Pia nilimwandikia Papa Benedikti wa 16 kuhusu habari hii. Ukiwa kiongozi wa kiroho wa taifa kubwa la Waislamu, na matumaini utaunga mkono kwamba kama umma wa Kiislamu ukiungana na kufanya kazi pamoja, amani inaweza kustawisha dunia. Haupaswi kuongeza chuki au uadui bila sababu yoyote, bali tunatakiwa tujitahidi kutafuta fursa za kustawisha amani na utulivu. Aidha, hata uadui na upinzani kwa wengine usitupeleke mbali na kutenda uadilifu. Mmenielewa bwana?
Ndio.
Hayo ndiyo tuliyofundishwa ndani ya Qur'an tukufu. Enyi mlioamini, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, mtoao shahada kwa uadilifu, na uadui wa watu usiwashawishini kwamba msifanye uadilifu. Sheikh, uadilifu hiyo, shikeni uadilifu, hiyo ndio karibu sana na utawala. Mcheni Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu anazo habari za yale mnayoyatenda. Hiyo ni Suratul Al-Maida 5 mstari wa 9. Mwenyezi Mungu aujalie umma wote wa Kiislamu na serikali zote za Kiislamu kuelewa ujumbe wangu ili wajiandae kutekeleza wajibu wao katika kustawisha amani duniani kote. Tunaendelea na barua, tunaenda kumalizia.
Sawa.
Huu ni upendo wangu kwa wanadamu tuliotoka kutoka katika upendo wa umma wote wa Kiislamu, na pia nikiwa mojawapo katika umma, rehma kwa Mwenyezi Mungu, rehma kwa walimwengu wote ambao umewaongoza kuandika barua hii. Mwenyezi Mungu awajalie viongozi wa duniani kufahamu maneno yangu ya kutimiza wajibu wote katika kuimarisha amani ya dunia. Waila kama haraka ya ujasiri wa nchi fulani ukisababisha kutokea kwa vita hasa baina ya nchi mbili, vita hiyo haita zikumba tu nchi hizo mbili, bali miako ya moto wa vita hiyo itameza dunia nzima. Hivyo inaelekea kabisa kwamba vita ya tatu ya dunia itatokea, ambayo haitapiganwa kwa silaha ya kawaida, bali silaha za kiatomiki. Matokeo ya vita ya kinyuklia yatakuwa ni ya kutisha na kuangamiza kiasi hiki kwamba athari zake mbaya hazitatuzingira sisi tu tuliopo hivi leo, bali athari zake zenye kudumu muda mrefu zitawashambulia vizazi vyetu vijavyo ambavyo vitazaliwa na ulemavu. Kwa hiyo nchi yoyote isidhani kwamba iko salama na maangamizi haya ya karibu. Hivyo basi, ninapenda kukuomba tena kwa jina la Mwenyezi Mungu na mtume wake na kwa mapenzi na huruma kwa wanadamu kwamba utekeleze wajibu wako katika kustawisha amani duniani. Ninakuombea dua na kukutakia kila la heri. Amani iwe kwako. Wako mwaminifu Mirza Masroor Ahmad, Khalifa Masih wa tano, kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya. Hizi barua ziliandikwa kwa viongozi mbalimbali. Hiki kitabu kina hotuba zake na barua hizo zilizoandikwa. Nilikwambia wakina Angela Merkel, wakina David Cameron, Papa, waziri mkuu sijui wa Ufaransa, hiyo umeelewa bwana, rais wa Ufaransa na wengineo mbalimbali. Hiki kitabu cha Mgogoro wa Dunia na Njia Zake kwenye Amani mwaka 2012 Kilitolewa chapa kwanza 16, chapa pili kwa lugha ya Kiswahili. Umeona hayo mambo ambayo yameandikwa mzee wangu?
Hatari kabisa.
Yaliyopelekwa si kama yametokea.
Ndio hayo hayo alitabiri kwa kweli. Na kuna huo wasiwasi.
Atomic ama nini eh?
Of course, speaking of mabomu atomic na ile Hiroshima na Hiroshima, unakumbuka ilipigwa nuclear, mabomu yale yalisababisha mpaka leo kuna vizazi kule ni Japani kwamba kuna namna vitu havijakaa sawa.
Sasa tuiombee dunia iwe kwenye hali nzuri, amani irejee.
Kwa hiyo na hata ndio big time, big time, big time.
Yes.